Naitwa Evod Mmanda, mkuu wa wilaya ya Mtwara. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa mimi na wanamtwara wote afya hadi tumefikia siku hii ya leo ambayo tunafikia mwisho wa mwaka huu wa 2018. Kwenye ulinzi na usalama, wilaya yetu kwa kweli tumekuwa salama kwa kipindi cha mwaka mzima huu. Hali ya usalama katika jamii, kwenye mji wetu manispaa na hata miji mingine Nanyamba na miji midogo midogo ambayo iko ndani ya wilaya hii kumekuwa na usalama. Mavuno wananchi wamevuna kwa kiasi cha kutosha. Nataka kutokea mtikisiko kwenye swala zima la ununuzi wa korosho. Lakini kwa hili, kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuingilia kati na kutoa bei tofauti na zamani ambapo kila mnada ulikuwa na bei yake. Kwa hiyo unakuta mkulima wanalipwa tofauti tofauti, lakini kwa mwaka huu kwa ujasiri kabisa wa Dr. Magufuli wananchi wanalipwa na wanaendelea kulipwa bei moja mwanzo hadi mwisho. Viwanda vimeendelea ambavyo vipo vimeendelea kufanya kazi. Tatizo tulilokuwa nalo la nishati limepungua kwa kiasi kikubwa kama sio kwisha, baada ya serikali kuongeza mitambo mingine miwili ya kufua umeme, lakini pia kutuingiza kwenye gridi ya taifa ambayo imepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la kukatika kwa umeme ambako kulikuwa kuna athiri uzalishaji. Ikija kwenye afya, hatujawa na matatizo ya magonjwa ya mlipuko. Chanjo zimefanyika kwa mujibu wa ratiba kama ilivyopangwa, na nimshukuru tena rais wetu na serikali yake kwa kuweza kutuunga mkono na kutupatia huduma za afya. Ukienda vijijini, vituo vitatu vya afya vya Mahurunga, Kitere na Nguruwe navyo vimeendelea kuhudumiwa. Tukija kwenye mashule, hali ya elimu imeendelea kuwa nzuri. Shauri mojawapo mwaka jana ilikuwa ya 145, lakini mwaka huu imekuwa ya 45. Maana yake imezivuka halmashauri 100. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye ufaulu. Tunaendelea na jitihada ambazo tumezianza tangu mwaka jana za kuongeza madarasa, kufanya ukarabati ili hawa wanafunzi ambao wataingia awali la kwanza na kidato cha kwanza waweze kupata madarasa ya kuweza kusomea, kwa sababu lengo lilishawekwa kwamba hakuna mtoto kusoma nje ya darasa, hakuna mtoto kusomea chini ya mti. Eneo jingine ni eneo la mazingira. Tulifanya uzinduzi wa upandaji miti, miti ilipandwa na wananchi wanaendelea kuhamasishwa kujua umuhimu wa kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji, lakini kupambana na uvunaji holela wa misitu na mazao ya misitu. Kwa upande wa baharini, harakati hizo nazo ziliendelea vizuri. Tumefanya safari kadhaa kwenye fukwe zetu kuhamasisha masuala ya mazingira. Mimi na kamati yangu ya ulinzi nimekwenda kwenye visiwa vilivyoko ndani ya wilaya yetu vya Namponda, Mbembelwa ambavyo viko ndani ya eneo la hifadhi kuhamasisha swala zima la watu kutokuweka makazi ya kudumu na kutokufanya shughuli zisizotakiwa kisheria. Kuhamasisha wavue kwa mujibu wa taratibu zinavyosema. Uvunaji wa mazao kama mikoko wavune kwa mujibu wa taratibu zinavyosema. Mwaka huu vile vile tumebahatika mji wetu mkongwe wa Mikindani nao umeingizwa katika orodha ya miji mikongwe na uzinduzi umefanyika. Kwa hiyo tumekuwa na suala hilo la kupanua utalii wa ndani. Kwa hiyo Mikindani nako sasa hivi ni eneo rasmi la utalii. Tunakaribisha watalii wa nje na ndani. Na katika kupanua fursa hizo za utalii wa nje na ndani pamoja na shughuli nyingine za ujasiriamali, fanya tamasha kubwa ndani ya wilaya hii ambalo limeratibiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la tumelifanyia Msanga Mkuu, ambapo watu kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika wakafurahi kucheza michezo mbalimbali na wenye biashara zao wameuza. Ni fursa mojawapo ambayo kwa kweli imefunguliwa na tunakwenda vizuri. Kufuatia uamuzi wa Mheshimiwa Rais kutoa vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo, na sisi kama wilaya kwa kweli tumepokea vitambulisho vile, tumeshaanza kuvigawa kwa wananchi ambao wana sifa za kuvipata hivyo vitambulisho. Kasi ni kubwa kwa sababu wanakuja wengi, lakini tunapotoa maelekezo, anayejitambua kwamba hana sifa anaondoka, anayejiona kwamba ana sifa na ikiridhishwa na sifa anapewa kitambulisho. Miundombinu ya barabara, barabara zetu ziko vizuri vijijini, mijini pamoja na barabara kuu. Barabara ya uchumi ujenzi wake unaendelea.
Lakini ukiangalia kwenye bandari nako, upanuzi wa bandari, kazi ya kupanua bandari kuongeza gati la pili inakwenda vizuri na kadhalika. Taratibu za kupanua uwanja wetu ili uweze kubeba abiria na mizigo mikubwa, maana yake kuweza kuhimili kupokea ndege nyingi na kubwa, nao utaratibu unaendelea. Fedha kwa ajili ya kujenga barabara inayojitosheleza ya kwenda uwanja wa ndege imeshatengwa tayari na mkandarasi ameshapatikana. Suala la upanuzi wa kiwanja nalo liko kwenye hatua za usanifu, nalo linakwenda vizuri. Vile vile tumezindua upokeaji wa meli kubwa za kuleta mafuta moja kwa moja kwenye bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo utaona kwamba badala ya mafuta kusafirishwa kwa barabara, ambapo ni gharama na gharama hiyo huwa inakwenda kwa mtumiaji, lakini pia ni gharama kwa uharibifu wa barabara. Sasa hivi tumeanza kusafirisha kwa meli, kwa hiyo mafuta anayeyapokelea Mtwara ana nafasi ya kuyapata kwa bei ile ile kama anayeyapokelea Dar es Salaam. Panapo majaliwa, tumedhamiria kwa kweli kuweka mkazo mkubwa sana kwenye mafanikio ambayo tumeyapata, kuyashikilia na kuyaongeza tuweze kwenda mbele zaidi. Sehemu ambazo zimeonekana zimeonyesha udhaifu ni suala la kukaa na timu yangu ya wataalamu na halmashauri zangu na kuwahamasisha wananchi tuendelee kusimama kama wamoja kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo zaidi. Watu kujiunga na bima za afya ili kuweza kupata huduma za afya. Kwenye mazingira, mkazo utakuwa pale pale kwa kutumia sheria zetu na hamasa mbalimbali. Ujenzi wa miundombinu mingine ambayo inaendelea itaendelea kusimamiwa kama ambavyo inaendelea, na kubaini kwa barabara za vijijini kuendelea kuzifungua zaidi, kuvifungua vijiji zaidi ili viweze kufikika, kwa sababu ndiko mazao yanakozalishwa ya chakula pamoja na biashara. Wana Mtwara, tunayo kila sababu ya kumshukuru sana rais wetu kwa jinsi anavyotuongoza vizuri pamoja na maelekezo anayotupa sisi wasaidizi wake. Mradi mkubwa kwa mfano kama wa umeme wa bonde la mto Rufiji linalipeleka taifa kujitegemea kwenye nishati, na sisi ni wanufaika kwa sababu tumeingizwa kwenye gridi ya taifa. Ukija kwenye reli standard gauge ambayo inajengwa, maana yake inaifungua nchi, inatuweka kwenye kisasa. Mtu ambaye ana bidhaa zake Mtwara, ninaamini kwamba ni rahisi ndani ya muda mfupi kama reli hiyo itakapokamilika kufika Kigoma au Mwanza ndani ya muda mfupi, na ni ufunguaji wa masoko. Ukiangalia kwenye masuala ya usafiri, nimezungumzia hapa kwamba tunapanua uwanja wetu unapanuliwa, lakini huku rais anaimarisha shirika letu la ndege kwa kuongeza ndege, kwa kuongeza ujuzi, kwa kutanua wigo wake ili liweze kufanya kazi vizuri duniani, kuliletea pato taifa. Ni manufaa makubwa sana kwetu. Kuna miradi mingi ya barabara, upanuzi wa bandari, ujenzi wa mahospitali makubwa. Ni mambo mengi makubwa sana ambayo tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu, kumwombea afya njema ya mwili na akili, aweze kutuongoza vizuri zaidi, kwa sababu kwa kasi tuliyoianza Tanzania, ninaamini kwamba tutafika mahali pazuri sana kiuchumi na kijamii, kwa sababu tuko kwenye safari sahihi chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini juu ya yote hayo ni kwamba nimeshiriki kwa ukamilifu kabisa katika kutafuta wadau ambao ofisi yetu mpya ambayo ilikuwa inajengwa ilikuwa imefikia hatua inahitaji kumaliziwa. Nimepata wadau ambao kwa kweli ni washukuru sana, wameweka nguvu kubwa, ni fedha nyingi ambayo kwa kweli imetumika katika kumalizia ofisi ile. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi Mtwara mjini wana ofisi ambayo kwa kweli imekaa vizuri na hata vikao vinaweza vikafanyika vizuri katika kutathmini na kutoa miongozo mbalimbali kuhusu swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo tunayoitekeleza. Kikubwa ni waombe wana Mtwara tuendelee kushikamana, tuendelee kuweka dhamira ya kusonga mbele kimaendeleo kuliko hapa tulikofika, lakini yote kwa yote ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa yote ili aweze kutupa baraka zaidi, neema zaidi, afya na yote yale ambayo mema na mazuri ambayo tutayapanga na kuyadhamiria. Kwa baraka zake ninaamini tutafanikiwa.